Atusaidie daima katika maisha yetu. Kwa siku inakuja, siku ya Bwana. Lakini vile vile siku ya Bwana inakuja, siku hiyo ya Bwana katika nyakati za mwisho. Hakuna ambaye anaweza akasema ataishi milele hapa duniani. Na kwa sababu hiyo tunaangalia mbele, nitakufa mimi. Lakini nakufa katika hali gani? Katika ulevi? Nakufa katika ugomvi, fitina, mzaha, dharau, kiburi. Na waonaje wenzangu? Na kwa sababu hiyo lazima niangalie ninavyojiandaa katika siku ya Bwana inayonijia sasa, ninapoenda kumlaki Bwana wangu, ninapoenda kukutana na huyu hakimu mwenye haki, na kuwa katika hali gani? Hii ambayo inabidi tujiangalie. Ndio maana katika Injili tunatahadharishwa. Jihadharini, kuna mwisho. Jihadharini, kuna mwisho. Mwisho wa kila kitu. Hatuvae nguo ngani nzuri ya kupendeza. Unapokufa utasema naomba mnizike na hii nguo. Chamana tu utaona tu usamaria wa watu wale ndio watakao kuvisha. Unaweza ukawa unaenda kuoga huko huko ndio ukaanguka bafuni. Wasamaria ndio watakuja kukusitiri, kukuvalisha nguo. Ndio watakao kusema kwamba sasa saa hizi tumvalishe kwa mtindo huu. Lakini sio wewe utakayesema. Utayaacha yote. Hakuna kitu ambacho tunakiona katika dunia hii kwamba kitakuwepo. Na ndio maana katika Injili anasema mnaisifia hekalu, mnasifia Yerusalemu, mnaangalia mapambo, angalia yalivyo. Mnamwangalia huyu mbona tajiri? Mnamwangalia huyu ana magari mangapi, huyu anafanya nini? Lakini ana kiburi. Haongei na watu, anawadharau na kuwanyanyasa. Tunatahadharishwa, yote yana mwisho. Na kwa sababu hiyo tutambue hilo. Ndio maana kujihadhari ni kuwa tayari kwamba unapofika mwisho niko vizuri, niko katika hali nzuri. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunaambiwa haya kujiandaa, mjihadhari. Anatuambia Yesu mwenyewe wale wanaosimulia, lakini jihadharini, siku ya Bwana, siku inakuja. Haya yote mtayaona. Tunaambiwa katika hili hekalu lile ambalo lilipambwa, yaani hakuna kitakacho baki, liwe jiwe liwe nini, vyote vitabomolewa. Ni utabiri ambao anautoa Yesu, ni ule ambao ulitimia kwamba hekalu la Yerusalemu lilibomolewa wakati wa utawala wa Rumi. Lakini sisi tunaangalia sasa kubomolewa kwa mambo yote ya ulimwengu huu ambayo yote ni ya kupita. Na wakati huo huo kama wafuasi kujiandaa kuangalia kwamba wakati huo huo nyuma ya uharibifu huu, nyuma ya yote yatakayoharibika, kuna hali ya kutokumpokea Bwana. Kuna hali ya kutokupokea kila kiletacho amani, kutotambua ujio wa Mungu katika maisha, kuto kumuona Mungu kwa wenzetu, kuto kumuona Mungu katika familia zetu, kuto kumuona Mungu katika yale tunayofanya. Kwa hiyo kufanya mdhaa. Kwa ndio maana tunaambiwa hivyo, tuwe macho, tufahamu hayo. Na ndio maana Yesu bado anatuambia, kwa sababu kule kwenye somo la kwanza tumeona Nabii Malaki anavyoeleza kwa ukali wote. Angalieni siku ile inakuja. Iweni makini, siku ile inakuja ile, iweni hiyo. Hiyo siku sio ya kawaida. Kwa jiandaeni. Na kama wafuasi simameni imara katika imani yenu, msitetereke na msiogope. Na jambo la pili mali liona sasa ndio linalokuja, angalieni msidanganyike.
Msidanganyike kirahisi. Muwe tayari kupambanua mambo, kusoma alama za nyakati. Muangalie ulimwengu unavyokwenda. Msome alama za nyakati. Tunakumbushwa na Mtaguso wa Pili wa Vatikano katika hati yake inaitwa Gaudium et Spes, lakini ni hati ambayo inaelezea uhusiano uliopo kati ya kanisa na ulimwengu wa kisasa, wa ulimwengu wa leo. Unajua ni ulimwengu wa sayansi, ni ulimwengu wa teknolojia, ni ulimwengu ambao ni wa utandawazi, ni ulimwengu ambao sasa kila kitu kinatafsiriwa kwa kutumika. Wakati mwingine hata mwanadamu anaelezewa kwa kutumika kwa sababu ni anakuwa mtumwa. Ni katika wakati wote huo kwamba tuangalie tusidanganyike, kwa sababu tusiposoma vizuri alama za nyakati, kwa maneno mengine tusipopambanua na tusipokaa tukawa na ukimya na utulivu wa kuwa na nafasi hiyo ya kupambanua mambo, tutapotea. Kwa ndio maana sasa angalieni kwenye Injili yametamkwa mengi, hata katika somo la kwanza yametamkwa mengi. Siku hiyo itawaka moto, kutakuwa ni tisho, kutakuwa na nini. Tunapokaribia huko kuna alama hizi na hizi na hizi na hizi. Kuangalia hivyo Bwana anapokuja, unapokuja kukomunika, uangalie umekutana na matetemeko hayo na alama hizo, kwamba Bwana anakuja moyoni mwako, kwamba Bwana ameshanifikia kupitia jirani aliyekuja kuomba chumvi kwa muhitaji, kwa yule ambaye anaomba ushauri wangu, anahitaji faraja kwangu, na mimi nimejibu nini? Kwa hiyo tuangalie yote haya, angalieni msidanganyike. Lakini vile vile mafundisho mbalimbali yanayotolewa katika ulimwengu huu. Leo mama kanisa anatuambia na kutualika, jamani, tuangalie sana watoto wetu hawa, tuwalee katika maadili na imani Katoliki. Tuwalee katika imani na maadili ya Kikatoliki. Tusije tukawaacha watoto hawa katika ulimwengu huu, watalelewa katika vitu vya ajabu na tutaona wanaishi kama wanyama fulani, na tutakuwa tunatengeneza kizazi cha ajabu. Kwa tuangalie, tuwe na ulinzi wa watoto. Mafundisho mbalimbali yanakuja katika ulimwengu, na hasa katika ulimwengu wetu huu unafiki unatawala. Yaani saa hizi hata mtu awe nini, hana hata aibu kuongea uongo. Tunakuwa wanafiki kwa ajili ya kulinda urafiki. Hiyo inakithiri mpaka inaenda hata kwenye familia zetu hizi. Tunalea watoto wetu katika mambo gani? Katika unafiki huo, katika njia hiyo. Ili uweze kumlea mtoto wako katika dhamiri safi, lazima uwe mkweli na sio mnafiki. Unafiki unatengeneza watu wa binafsi, kwa sababu wakati mwingine ninafaidi kitu kwa mtu huyu, na ndio maana sitaki kumwambia ukweli kwa sababu nitakikosa. Kwa kila mara nitasifia tu, yuko vizuri, kila kitu kizuri. Hatuwezi kuendelea kiroho na kimwili kwa mtindo huu. Tunapotea. Tunapotea kabisa na tunahangaika. Ndio maana kwa mfano hapa mpaka tumeingia kwenye machafuko, tumepigana kwa sababu ya unafiki. Hatuambizani ukweli. Tunauana kwa sababu ya unafiki. Hatuambizeni ukweli. Kama nimekosea, si unaniambia nimekosea, na mimi niwe tayari kupokea, kwa sababu si malaika mimi. Nijirekebishe, niweze kufanya vizuri kwenda mbele. Sasa yote haya tunafundisha watoto wetu vibaya. Mafundisho haya ni mabaya sana, na tunawaharibu hata kisaikolojia katika safari yao ya kumwelekea Mungu. Kwamba Yesu anatuambia kabisa kwamba ili muweze kufanya vizuri katika ufuasi wenu, mjikane wenyewe, mjitwike misalaba yenu, mnifuate. Hatua tatu hizo. Kujikana, maana kujikana ni kuhakikisha kwamba namweka Yesu mbele, lakini Hatua ya pili, kubeba msalaba, kwamba mimi naelekea Kalvari, ninabeba msalaba, ni Ijumaa Kuu kwangu hii, lakini naibeba msalaba ili nifikie katika utukufu na Yesu Kristo. Ndio hivyo, lakini sio kwa ajili ya urahisi urahisi tu, kwa ajili ya kutafuta utajiri wa hapo hapo tu. Ndio maana wengi wanakuwa washirikina. Wewe muumini mzima, wewe unamwamini Yesu, unaanza biashara yako, unaenda kwa mganga wa kienyeji, wewe muumini gani? Mganga wa kienyeji anaenda pale, ndio unaenda kwa padri, padri taomba unibarikie. Hayaendi mawili hayo, giza na mwanga, wapi na wapi? Huwezi ukatumikia mabwana wawili, ushirikina upande mwingine afu Ukristo upande mwingine, haiwezekani. Na udanganyifu mkubwa sana katika ulimwengu huu upo. Nataka nipate pesa kwenu, lazima niwe muongo. Tawatishia we, nitawaambia kila kitu ambacho najua kabisa, nashika saikolojia yenu ili nipate hela. Mbona ni upuuzi? Na ndio maana tunaambiwa kwamba tusidanganyike, tushike imani yetu Katoliki. Kupambanua ndio utaweza kuwa. Kuna alama nyingi za kuwepo na tunayo macho ya kuona. Muwe macho. Wazee muwe macho maana yake mkeshe. Muangalie kwamba tunailinda imani yetu. Kwa ndio maana nasema kwamba kumwangalia Yesu na vile vile kuangalia kila kinachotokea, kutafsiri kadiri ya mashauri au kadiri ya Injili inavyotuelekeza. Ndio maana nasema kwamba kusoma alama za nyakati na kuzitafakari na kuzipambanua kwa mwanga wa Injili. Ndio mtaguso unavyotufundisha. Sio kila kitu ni Mungu. Si kuwa na sauti ya juu ndio Mungu yuko na wewe. Unaweza kuwa unaashiria kitu kingine. Kwa tuwe macho, tujihadhari. Tunahitaji kuweza kuwa na nguvu na vile vile utulivu kwa yote yanayotokea haya. Kupambanua. Yule anayepambanua kwa utulivu atatumia hekima yake, ataona, atapima, ndipo atakapoamua. Sio kukurupuka. Matokeo yake anakurupusha, anaingia katika imani ambayo si ya kwake. Na ndio maana ulimwengu wa leo umejaa kitu kinaitwa kwa Kiingereza sawa syncretism. Yaani leo uko na mtu hapa, na kesho, bahati nzuri tuna vyombo vya habari leo hii tuna ambavyo vinachukua mambo mengi na kurusha. Unasema si yule mimi namuona pale anakanyaga mafuta, yule si muumini wetu yule. Tena amevaa na rozari yule. Amevaa na nguo ya WAWATA yule au ya UWAKA. Nini kimetokea? Mbona tulikuwa naye kanisani? Haijamtosha kumpokea Yesu. Ana imani thabiti kama Mkatoliki kweli. Huko anapatikana wapi? Ndio maana nasema kama kutakuwa na masia wa ajabu, wapakwa mafuta, wengine mitume, majina makubwa, wengine manabii, wengine nani. Sasa mimi mtume, tunakimbilia naenda kwa mtume. Matokeo hata mafundisho yenyewe hajui. Kuna wengine walikuwa wanakosolewa juzi juzi tu, umeongea mambo ya ajabu huko kwa ajili ya kusifia tu, ili apate hela sehemu nyingine. Kwa hiyo anapinga ili yule amfurahie, ampe hela zaidi. Huo sio Ukristo wetu. Lazima tuangalie yote haya, na lazima tuwe na utulivu na nguvu ya kuyashinda yote. Ndio maana Yesu anatahadharisha, angalieni msidanganyike. Katika kupambanua huko, katika utulivu huo, Yesu bado anatuambia la tatu, mimi mwenyewe nitawapa hekima ya kuzungumza, kwa sababu katika hilo kutakuwa na mateso ya waumini. Wataambiwa, watatukanwa, watasingiziwa, watazushiwa, lakini msiogope, nitawapa hekima ya kuzungumza. Watawapeleka magerezani, watafanya yote. Inaashiria mateso ya kanisa kwa kuzusha. Na ndio maana watu wa leo Ukimwambia ukweli anasingizia alivyo yeye. Wewe mbona umefanya 1 2 3? Ananiambia kwa sababu mimi ni mwanamke. Sio kwa sababu ni mwanamke umekosa. Nakwambia wewe kama binadamu sio kama mwanamke. Tunahitaji kuishi 1 2 3. Au ni kiongozi, umekuwa kiongozi mwanamke, kwa hiyo unaanza kulilia wanawake wako. Unatusaidia nini sisi wanawake? Sisi tunaangalia kazi unayoifanya. Kama umekuwa mbunge mwanamke, basi tunaangalia, tunaongea na mbunge. Na tunataka mbunge afanye 1 2 3. Sisifanye kisingizio cha wanawake kwamba wananionea kwa sababu mimi mwanamke. Sio kwa sababu wewe mwanamke, hapana, ila kwa sababu ya wadhifa wako. Tenda inavyotakiwa na wajibika kadiri inavyotakiwa maadili ya kazi yako. Na wengine wanakimbilia kwenye mambo ya udini, vitu kama hivyo, kwa ajili kusingizia. Kwani tunasingizia? Kwani tukimbilia huko? Anasema hivi kwa sababu anamsema huyu kwa sababu si wa imani yake. Na amekwambia mawazo yangu ni sio mawazo yako. Kwa lazima tuangalie yote. Lazima tuangalie haya. Ndio maana sasa kwamba kama huwezi ukatambua makosa yako, na ili utambue makosa yako unahitaji tafakari ya kina. Unahitaji kujitathmini kwa kina. Kama utashindwa kujitathmini kwa kina, ndio utakuwa unasingizia visingizio vingi, na matokeo yake utakimbia kivuli chako. Hiki si changu, kivuli hiki si cha kwangu. Kwenye mitandao alikuwa anaonyesha katoto fulani kanakimbia kivuli chake mpaka kanaanguka chini. Wakati ni cha kwake, anakimbia kivuli chake. Katika maisha yetu tunakimbia vivuli vyetu. Umefanya kazi hiyo, umefanya wewe mwenyewe, umechemsha wewe mwenyewe, hujafanya vizuri mwenyewe, wewe unaonyesha watu wengine. Kwa nini unaonyesha watu wengine? Kaa chini, tafakari, tathmini, jihoji, alafu itakusaidia. Itakusaidia. Na wewe kama muumini, fuata vizuri mafundisho yako unavyoelekezwa, ndivyo unaweza ukasonga mbele. Kama wamekwambia misa inaanza saa 3, uje saa 3. Kama wamesema misa inaanza saa 4, basi saa 4. Kama misa ziko mbili, moja saa 12 na unapenda kusali swala misa saa 12 alafu unakuja saa 2:30, sasa wewe unaenda kusali, unaenda kufanya nini? Unasubiri kwanza we nifikie mwishoni. Awabariki Mungu mwenyewe, au saizi wanakomunika, ndio najiunga kwenda kukomunika. Sasa ujihoji wewe mwenyewe, hivi naenda kukomunika, nilikuwa kwenye misa, nimekurupusha misa au nimeendaenda tu? Imani. Na imani inaendana na matendo yetu. Lazima tujiangalie vizuri. Hata wana kiwango mjiangalie vizuri. Kwa mfano kama leo mmechelewa sana nyinyi. Kuna wengine wanakuja wanasoma hata message kwenye simu. Yeye anajua kabisa nimechelewa, yuko pale anaangalia message kwenye simu. Unajua nimechelewa eh? Naenda kusali. Wengine unasoma message kwenye simu. Kweli? Unaonyesha kabisa una moyo na kwenda kusali kweli? Wanake muangalie, sisi ni waumini wa Katoliki jamani. Lazima tuonyeshe imani yetu. Kwa sababu tunasema kwamba Yesu anatusaidia. Kwa hiyo sisi wenyewe tuwe wa kwanza kusaidiana ndani yetu sisi wenyewe. Na katika kusaidiana huko ndio tuende mbele na tutafaulu na tutafanya vizuri. Na tuishi sasa, anasema kwamba katika kumshuhudia Yesu Kristo, Yesu mwenyewe anatuongoza. Na katika kumshuhudia Yesu Kristo anapotuongoza, tutambue hilo kwamba anatuwezesha sisi. Tumewezeshwa, tumestahilishwa, na kwa sababu hiyo tumtegemee yeye katika hilo. Tusipofanya hivyo, tusipokuwa na umoja sisi kwa sisi, kila mtu anafanya anachotaka, Ni kuferi kabisa kati ya watu wengi waliopo. Tuna imani nyingi, wengine ni majirani zenu tu hapo. Wanapiga kelele hapo. Sasa na nyinyi muwe hapa mnapigiana kelele nyinyi kwa nyinyi. Hamsaidiani, hamuonyani, hamsahihishani. Kila kitu kinaenda tu. Mtafeli. Wanakiwangwa, ni muhimu tuangalie hilo tunapojenga parokia yetu mpya. Na tunamshukuru Mungu saa hizi tuko kwenye bati humu ndani. Sasa hata tunaelekea katika finishing, lakini kila mmoja aangalie ana nafasi gani katika hilo. Ndio maana tunaelekea sasa katika somo la pili ambalo lina maneno mazito: asiyefanya kazi asile. Pengine tuna chakula cha kiroho, lakini kuna chakula cha kimwili vile vile. Kwa mfano Paulo hapa alikuwa anaongelea chakula cha kimwili hapa, anawaambia watu wanajiingiza ingiza tu kwenye mambo ya watu kwa ajili ya uvivu. Lakini vile vile tunaongelea unaweza ukawa unajiingiza ingiza tu kwenye mambo ya watu kwa kiroho, ya kiroho, uvivu wa kiroho. Upo uvivu wa kiroho. Unaweza kutoka hapa kanisani unaenda nyumbani usijue hivi nimefanya nini kanisani leo. Kitu gani ambacho nimeambua na kinanifanya mimi nipige hatua ya kiroho kumwelekea Mungu. Tusipokuwa tunajihoji hivi kiroho tunaelekea wapi? Uvivu wa kiroho upo, ambapo tusiposaidiana katika uvivu wa kiroho ndio hayo ya kujiingiza kwenye mambo ya watu na kutotambua umuhimu wako wewe katika nafasi ulionayo katika kanisa. Kutotambua kwamba kanisa linakutegemea wewe. Kutotambua kwamba jumuiya ndogo ndogo zinakutegemea wewe. Kutotambua utaenda moja kwa moja vile vile kwamba familia inakutegemea wewe, lakini hujui inakutegemea katika mafundisho, inakutegemea katika kuonyesha mifano, kusali, inakutegemea katika kuongea, inakutegemea katika yote, kwa sababu wewe ni mlezi mkuu. Usipoonyesha mfano katika malezi, nani atakuja kuonyesha katika hili? Lazima tutafute, tuangalie hivyo, tusaidie hivi. Tusipoangalia tunapotea. Tumuombe Mungu atusaidie siku ya leo tunapoadhimisha Dominika hii ya 33, kila mtu ajihoji, tuache uvivu wa kiroho. Unaona eh? Unaona kelele hizo? Mko nazo hivyo. Sasa mkianza kusema na nyinyi mkishashangaa mtu anaanza yeye na yeye anafuata kule, maana yake mawazo yake yote yako kule. Hilo ni tatizo. Na tuendelee kumwomba Mungu atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo.